Serikali ina nia safi, haina nia ya kumdhulumu mtu wala ya kumwonea mtu. Kwa hiyo tunapozipata hizi karafuu ni vyema tukaziweka katika maghala, tukapewa stakabadhi zetu, na pale kama tunasema kwamba ni hakiba, iwekwe hakiba fedha. Lakini sisi tutamwacha mtu ambaye atakuwa na karafuu zisizozidi kilo 60. Huyo tutamwacha kama ni utaratibu, kama tunavyosema, wengine wanasema ni dawa au wengine wanasema kwamba ni hakiba, lakini sisi tutasema tu kwamba utaratibu huu utakuwa unaendelea, na niwathibitishie wananchi kwamba operation hizi tutaziendeleza.
Mtu yoyote tukimkuta tena, kwa sababu mheshimiwa akasema ni mara kwa mara, lakini kwamba wananchi waelewe sasa hivi kama kukana karafuu ndani ni kosa, akae na kilo 60. Sasa kwa hivyo operation tutakayoifanya mara ya pili tutaangalia sheria inasemaje. Kama ikiwa sheria inazungumza kwamba karafuu mtu hapaswi, basi si vyema mtu ana karafuu ndani.
Utaratibu. Lakini mimi ningeomba tu, ni kweli kama alivyozungumza viongozi wenzangu kwamba huwezi kukaa na karafuu nyingi kama hivi ndani, ni hatari. Tuleteni hapa, zitahifadhiwa kwa njia ya usalama kabisa. Na bahati nzuri wananchi wote wanaiamini ZCC.